Okay, sawa. Leo ni siku ya tatu ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Nataka nikufahamishe taarifa zote kubwa za awali katika kurasa za kwanza na za mwisho kutoka kwenye magazeti yetu. Niko na gazeti Mwananchi, lipo gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti kama kawaida. Nikianza na ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari iliyo kubwa kuliko kutoka gerezani hadi ubunge, viti maalum. Mahabusu mwenzake asimulia siku waliotoka hadi Nusrat alipoapishwa Dodoma. DPP aeleza sababu za kumfutia mashtaka. Imeandikwa hivyo. Sasa kuna nukuu ya DPP Mganga hapa, imeelezwa kwa kina kabisa, lakini idadi ya siku ambazo Nusrat na wenzake walikaa mahabusu wakikabiliwa na mashtaka manne likiwemo la kudhihaki wimbo wa taifa ni siku 133. Nusrat Hanje huyu hapa kwenye habari picha amependeza kabisa, lakini habari kamili unakutana nayo ukurasa wa 4. Ngurdoto kugeuzwa hostel na anguko la hoteli ni moja kati ya habari nyingine kubwa, inapatikana kwenye ukurasa wa kwanza, na kuna picha hapa zinaonyesha baadhi ya majengo ya hoteli ya Ngurdoto Mountain Lodge, ukiwemo ukumbi wa mikutano pamoja na nyumba 7 za kulala wageni wenye hadhi ya wakuu wa nchi. Bwana bwana, mkoani Arusha huko. Lakini idadi ya vyumba vikiwemo 7 vya kulaza wageni wenye hadhi ya ukuu wa nchi ni vyumba 300, pamoja na idadi ya wanafunzi waliopata nafasi ya kuitumia hoteli hiyo kama hostel ni wanafunzi 1000. Habari kamili ukurasa wa 5. Ahueni chanjo ya corona ruksa, habari kamili ukurasa wa 8. Lakini simulizi mwalimu na wanafunzi Songea walivyopigwa na radi, hii hapa inapatikana ukurasa wa 3. Mwezi wa kupiga pesa Kilimanjaro ndio umekamilika bwana. Baada ya mihangaiko yote ya mwaka mzima, Wachaga wengi wanarudi nyumbani Disemba hii kujipanga kwa ajili ya kutekeleza malengo ya mwaka unaofuata. Ukurasa wa 13 nakutana na hii habari kwa kina zaidi. Sasa kuhusiana na habari ya simulizi wanafunzi na mwalimu walivyopigwa na radi ambayo inapatikana ukurasa wa 3, utapata nafasi ya kujisomea kwa kina zaidi na kujua chanzo, sababu na hatima zao kiafya ziko vipi. Ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi michezo na burudani. Mabadiliko Yanga kumekucha. Kumekucha ni rasimu ya awali kabisa ya mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Yanga umewasili kutoka Hispania na tayari kwa ajili ya kupitia mapendekezo yaliyokuwamo. Imeandikwa hivyo. Lakini Simba yamshusha kiungo wa Uganda, vijana wa Julio ya kwama kutoa taji kwa Uganda. Imeandikwa hivyo pia ukurasa wa 32, yani wa mwisho kabisa upande wa gazeti Mwananchi. Sawa, naomba nikupeleke kwenye gazeti Thecitizen, gazeti la Kiingereza. Iko taarifa kuhusiana na biashara ya hoteli na kurejea katika mazingira yake ya kawaida. Ukurasa wa 4 pamoja na watano na kutana nayo kwa kina ama kwa undani wake. Safi kabisa. Ukurasa wa mwisho Thecitizen iko taarifa kuhusiana na Plateau pamoja na Uganda na Tanzania kushinda CECAFA Under 20. Upande wa Thecitizen ukurasa wa mwisho, naomba nikukatishe kiu ya michezo na burudani kupitia gazeti Mwanaspoti. Imeisha hiyo. Lwanga huyu hapa, Dildan Atamba amekuja kupiga kazi, aitaka jezi ya Fraga. Lakini Simba na Plateau United Jumamosi itakuwa ni saa 11 kamili za jioni. Lakini Yanga ndo kumenoga pia. Senzo apewa msala, vigogo wa matawi waitwa Fasta Dar es Salaam. Yanga na Ruvu of course itakuwa ni Jumapili uwanja wa Mkapa. Kuhusiana na Azam FC, kumbe wakifanya kazi hapa tu freshi. Ukurasa wa mwisho michezo na burudani Mwanaspoti, chama la moto Fernandes KDB wagombea namba, Messi naye ndani, acha kabisa. Lakini Zidane aanza kuwachosha mabosi wake, sababu ni nini? Nakala yako muhimu upande wa gazeti Mwanaspoti. Ndani ya Mwanaspoti pia kuna kurasa mbalimbali ikiwemo tetesi za mastaa majuu, unapata nafasi ya kufahamu tetesi, lakini pia hata simulizi mbalimbali za kusisimua unakutana nazo. Jipatie nakala yako, Mwanaspoti iko mtaani kwako. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Good morning.